Leaders in Kirinyaga County have intensified pressure on the government over persistent delays in the issuance of national identity cards, warning that the backlog could disenfranchise thousands of young voters ahead of upcoming elections. Speaking during a DCP party grassroots meeting in Murinduko Ward, Kamau Murango criticized the slow pace of ID processing, terming it as unnecessary inefficiency in an era where the government already holds citizens' data. He called for urgent reforms, including the decentralization of registration and issuance services to chiefs' offices to ease access and clear the backlog.
Kuna malalamisho ambayo imetoka hata hapa Kirinyaga yapo kwamba kitambulisho ikipeanwa, mtu akienda kuchukua kitambulisho inachukua, ukipewa kipalata cha kungojea kitambulisho inachukua zaidi ya miezi 5 ili upate kitambulisho. Na tunajua inaweza kuwa ni hujuma na inaweza kuwa ni mpango wa kunyima wale Gen Z na wale vijana ambao sasa wanafikisha miaka ya kupiga kura na nafasi ya kupiga kura, kwa sababu wanajua hata wakipata hizo vitambulisho wao wanakuja moja kwa moja kwa DCP. Na kwa hivyo ningeuliza wanaopeana, taasisi na nyenzo za kiserikali ambazo zinahusika pakubwa katika kupeana vitambulisho, wahakikishe kwamba vitambulisho, wakati kitambulisho vijana wamekuja kujisalimu, kujisajili wapewe vitambulisho, wameipata kwa muda wa wiki moja na sio zaidi. Na sijui kwa nini serikali huwa inahangaika sana. Wakati wanatutafuta sisi wana DCP, wanajua mpaka mahali tuko kwa simu. Kwa sababu serikali ndio inapeana hati ya kuzaliwa. Serikali ndio inapeana hati ya kifo. Serikali ndio inapeana kitambulisho. Kwa hivyo wanajua tayari ni nani alizaliwa nini na kitambulisho, nani amefikisha miaka kitambulisho. Kule ukienda nchi ambazo zimeendelea, kitambulisho inapata mwenye amefikisha kwake nyumbani. Mtu anaenda tu kwa chief. Sijui kwa nini ute kijana ambao ulimpatia birth certificate alafu aanze kumwambia, "Oh, leta sijui hii, leta hii." Mnajua wenye wako hai na wale watu ambao hawana vitambulisho. Kwa hivyo serikali ningesema kidogo mvute socks, kwa sababu hii ni nchi ya kidemokrasia, mpatie vijana vitambulisho ili waweze kujiandikisha katika kura. Hata masomo ambayo tuko nayo, mtaala mpya wa CBC, kitambo inaitwa jahazi la mchongoma. Watoto wanaambiwa kwamba kile kitu ambao mwananchi anaweza kufanya kubwa sana ni kuondoa serikali dhalimu kwa mfumo wa kidemokrasia na kupiga kura. Asante. Sababu kubwa tulikuwa nayo leo ilikuwa ni kwa sababu sasa tumefikisha wale wanawania vitu tofauti tofauti, na chama chetu ni chama cha kidemokrasia, na tukaongea tukakubaliana kwamba aliyekuwa coordinator apewe wadhifa mwingine juu katika national level ya party, kwa sababu pia ni wakili na ako na qualification. Kwa hivyo hiyo nafasi ilikuwa imebakia, ndio tulikuwa tunajaza, na hao watu wengine ambao walikuwa wanahitajika, kuanzia wale wanaongoza masuala ya kidini, wale wakulima, wale wanawakilisha wazee, wale ambao wako na pia kuna wale vijana na kadhalika. Na kwa hivyo ningesema ya kwamba huu ni mwanzo mpya wa kuanza safari pamoja, kwa sababu Waswahili wanasema changirizi ya chungu huwa hata ndovu. Kwa hivyo sisi tumeingiana na kujuana zaidi na kuja pamoja ili tuweze kwenda hii safari pamoja, kwa sababu chama cha DCP ndio chama peke yake kwa mlima, naweza sema hivyo, hakuna chama ingine. Na ndio maana unaona hata ukiangalia huku unaona ambao wanawania wadhifa tofauti tofauti wamejitokeza ili kuja kuwania huo wadhifa tofauti. Ofisi tumeambiwa lazima tuweze kuzifungua, na tutakuwa na ofisi kuanzia ile ya county, ili zile zingine ambazo zinaenda kwa constituencies na sub counties, ili wananchi wa Kirinyaga wawe na mahali ambao wanaweza enda kama wana maswali ama wanataka kujua jambo lolote kuhusu chama cha DCP. Na kwa hivyo tumepeleka hizi ofisi hadi mashinani ili wale wamechaguliwa pia waweze kukaa kwa zile ofisi ili watu wajue wakitaka DCP wataenda watoe wapi. Nimshukuru SG kwa sababu amekuwa mwadilifu na weledi wake hauna kifani, kwa sababu mahali tumefika ni kwa sababu ya kusikizwa. Chambilecho kwamba mnaona alama yetu ni kusikiza ground. Kwa hivyo wamekuja leo kusikiza ground na kuhakikisha kwamba sote tunaenda safari moja ili tuweze kuchukua kiti ya urais kwenda chini mpaka MCA. Nadhani hata kama watu wengine watapata kura itakuwa tu kidogo tu, kama for example MCA akipata kura 10,000, Wale wa vyama vingine wagawe kama kura 200, kila mtu apate kidogo kidogo, ili kuonyesha bado hao ni watu, lakini sisi kura zile nyingi kutoka huku ni zetu.
Kirinyaga Women Representative Njeri Maina echoed the concerns, describing access to a national ID as a fundamental right for every Kenyan upon turning 18. She cautioned that continued delays risk locking young people out of voter registration and democratic participation. Maina pledged to engage relevant authorities to fast-track pending applications and urged affected residents to seek assistance from her office.
I want to tell the government, they should know, if they are not aware, that every person who is of 18 years of age has a right to a national identification card. That is not a card that someone can print at a cyber cafe. It is not a card they can make at home. It must be issued by the government, and it is their right. It is inalienable because they have the right to participate in the democratic space and in elections. And I want to request every person in Kirinyaga County, both male and female, our young people, if anyone has an issue of an ID, come to any of the 4 constituency offices, register, leave your details, leave a copy of that waiting card that you have, and we will ensure that you have an ID because it is a matter of your right. If we have to go to the courts to do it, we will do it. If we have to go to the government printers offices to get those IDs, we will get them because it is a matter of right and will not allow anyone to alienate Mount Kenya region and think that they will take away the right to participate in the democratic process of our young people and any other person in the Kenyan Republic.
However, Baragwi MCA David Mathenge took a more critical stance, alleging that the delays could be politically driven. He claimed the situation may be part of a broader scheme to suppress youth participation in elections, linking it to recent administrative changes within the National Registration Bureau.
Niko na huzuni kubwa sana nikiwa mkaaji hapa Kirinyaga County. Tunajua ile plan hii serikali yetu ya one term wanatupangia. Mdosi wa ID ama director wa IDs alikuwa ametoka hapa kwetu Kirinyaga, anaitwa Wanjau. Juzi wamemtoa kwa ile kiti wakaweka mwingine wa kutoka na huko kwa kina Kasongo. Na sisi tunajua ile plan mko nayo, lakini tumesema kama chama ya DCP tukiongozwa na Rigathi Gachagua, hatutanyamaza, lazima tutafuata na tusukume zile IDs ambazo mmekataa kupatia vijana wetu, lazima muwapatie, na vijana lazima wajiandikishe kupiga kura mwaka ujao. Na ndio maana wanasema wako kadi. Kwa nini rais wetu unaumwa ukisikia vijana wamejipanga kufukuza nyumbani? Sisi lazima tutasaidia vijana wetu, tutawasukuma na lazima mtapatiana ID zao wajiandikishe kama wapiga kura. Na mwaka ujao sisi tumejipanga kama chama ya DCP, tumekuwa na viongozi wapya hapa Kirinyaga County kuanzia chairperson mpaka kule chini. Na pia tumekuwa na coordinator ambaye atakuwa akiorganize aspirants wetu wakuwa akitembea kwa kila nyumba wakiambia watu wetu wakaaji wa Kirinyaga County wajiandikishe kama members wa DCP party. Na hiyo tutafanya, na hii Kirinyaga County sisi ndio tunaongoza kuwa wafuasi wakubwa wa chama cha DCP na mdosi wetu Rigathi Gachagua.
The leaders made the remarks as the DCP party ramped up grassroots mobilization efforts in the region, holding strategic meetings with local aspirants. Murango assured participants of a fair and transparent nomination process, emphasizing the party's commitment to inclusivity as political activities gather momentum.
Tumekuwa na wakati mzuri kutoka asubuhi kujadiliana venye tutaendesha chama yetu ya DCP hapa Kirinyaga. Pia tulikuwa tunakutana na new officials wenye wamechaguliwa leo wenye wataendesha chama Kirinyaga County. Tumechagua chairman mpaka 20 officials wenye sasa officially tutaenda kuregister wakuwe ndio wanaendesha chama yetu ya DCP hapa Kirinyaga. We have chosen even a new coordinator who is going to help coordinate matters DCP in Kirinyaga County. Senator Murango mwenye ndiye atasimama kiti ya governor kutoka Kirinyaga. Mliona hata last week party leader alikuwa na yeye ndiye candidate wetu wa governor Kirinyaga County. Tuko na women aspirant, women rep aspirant wetu Gacheri, na tuko na women na senator aspirant wetu Mathenge. Hatujasema tumefunga chama, na tuko na parliamentary aspirants wako 22 from all the constituencies, wako 22 in Kirinyaga, na kuna MCA aspirants wenye walikuwa leo walikuwa 191 Na bado tunaendelea kukaribisha wenye wanaingia kwa chama tukijiandaa kwa next year's elections. Chama itafanya nominations. Wote wenye tuko nao wamekubaliana na sisi tutafanya nominations kwa kila ward, kwa kila constituency, mpaka tutague candidates wa chama wenye wataenda kukabiliana na vyama vingine hapa Kirinyaga. Aspirants wamekubali na tumepeana targets. Wao wenyewe wataanza kuingia leo, wataingia ground kuregister members wa chama. Venye mnajua chama yetu ni mpya. Members ndio tunaendelea kuregister saa hii. Tumekubaliana in the next one month tutaregister watu 200,000 na kutoka Kirinyaga County waingie kwa chama yetu ya DCP. Kirinyaga ndio county yetu tunajivunia, is the most active county in our DCP party. Na sasa aspirants wetu wamekubaliana watashikana wote in unison kuregister new members kwa chama kuanzia saa hii kwenda mbele.